Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji wangu watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tuassir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min mariji min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wapenzi wangu popote muliko ulimwenguni, Sauti ya Mzimle ilighaibika kwa siku tatu, yani hasikuwa hewani kwa siku tatu kwa majukumu ya dharura ambayo nawashughulikia mahitaji yenu, wateja wangu na mambo yenu. Kwa hivyo ikiwa itatokea mara nyingine hamunioni hewani, juani kuwa ni kwa katika majukumu yenu, na hivyo basi mukae mkiwa mwaelewa kuwa wakati wote nitarudi hewani kulingana na elimu ilivyo. Mada yetu ya leo yasema Mfalme Kaimu na marohani wake wasaidizi. Mfalme Kaimu na marohani wake wasaidizi. Hapa utaona mara nyingine kitwa chako wewe kama mtu. Saa nyingine mtu uniuliza swali akaniambia, kwani mimi nina marohani wangapi? Waweza kuwa na marohani biadadin, yani kwa hesabu ya wingi. Yawezekana mtu akawa na marohani wingi, si mmoja. Na ndio pale saa nyingine ukajikuta kila kinachofanywa wewe wajisikia pia uwemo ndani. Yaani wewe ukisikia nyimbo za Kiarabu wataka kufurahi moyo wako. Ukisikia nyimbo za marohani wa Kiarabu wataka kufurahi moyo wako. Yaani wajisikia pia wewe ufanye nini? Utingishe kichwa. Na pengine ukisikia rohani wa Kimasai pia wewe wajisikia urukeruke, yani ufanye Masai anavoruka. Uende miguu yako juu ukiruka waenda wapi? Waenda angani. Na pia ukiwa na mrohani wa Kimwanamlungu wajisikia saa nyingine pia ufanye nini? Upige kayamba na vile vile ukalie viti vile vya miguu mitatu. Na ukiwa na rohani wa Kisomali wajisikia watamani maziwa ya ngamia, watamani nyama za ngamia na vitu kama hivi. Na ukiwa na rohani vile vile wa Kipemba wajisikia zumari wewe kipigwa balaa kwako. Na ukiona kitu kinachohusiana na rohani wa Kipemba kama mbwisho, au ukiona uvumba untiwa ukiwa wanukia angani, wewe balaa kwako. Huenda ikawezekana, na ndivyo ilivyo, mtu kuwa na marohani zaidi ya mmoja, na akawa katika kila jambo yeye ni mshirika au yuataka kushiriki. Hii ndio sehemu ambayo watu wengi napenda leo niwajuze kuwa waweza kuwa na marohani wengi kwenye kichwa chako, si rohani mmoja. Mwenye kupata bahati ya kuwa na rohani mmoja basi huwa ni bahati yake, lakini wengi watu hupata bahati au wingi wa bahati mtu akawa na marohani zaidi ya mmoja, wawili kwenda juu na zaidi na zaidi. Mimi nishawashughulikia watu wa marohani na nishajua kwa nini kuna wakati mwingine marohani wagongana. Shaelewa? Saa nyingine wamkuta mtu yule yule jana alizungumza Kizungu, leo azungumza Kiarabu, kesho azungumza Kimasai. Kumaanisha kuwa kichwa chake kina wafalme zaidi ya mmoja, yaani kina marohani zaidi ya mmoja. Na vile vile Waweza ukamwona mtu yule yule kuwa lao atafanya shughuli ya rohani mmoja katika marohani wake, yeye aona labda ni yule mmoja, labda pengine mimi nina Mpemba, akafanya shughuli za Kipemba. Siku ya pili araukiwa, apatikaniwa ankita ardhini, au yuazungumza peke yake, au ashikatwari apiga, hataki kufanya nini? Hataki kulia tatwari. Haya, rohani wa Kiarabu ndiye anapiga twari. Sasa kwa nini rohani wa Kiarabu anakuja siku moja baada ya yule mwingine kufanywa shughuli? Amekuja kwa sababu ameliangoa, yaani yeye pia ametamani na yeye afanywe shughuli kama anavyofanywa yule wa Kipemba. Na ndio mara nyingi mimi huwa nawapa ushauri watu, kabla hujaanza kufanya mambo ya kuwashughulikia marohani wako, ni bora marohani wako wajulikane idadi yao ni wangapi na mataifa gani, kabila gani, ili kusudi kabla hujafanya shughuli ya ule rohani unayemfanyia uwajulishe wale wengine kuwa jamani, naanza na huyu mwenzenu, kisha nitakuja na nyinyi mmoja mmoja. Sitowaata na nyinyi, na nyinyi pia nitawashughulikia shughuli zenu mmoja baada ya mwingine. Yaani usije ukaata ukafanya shughuli ya rohani mmoja taifa fulani, kisha wale mataifa mengine ukawapuuza. Kuna watu wana tabia hizo, yeye ashughulikia marohani alionao wa taifa lile ambalo yeye waliona tu liko hadhir kwenye uso wake au kwenye rasi yake. Kwa mara nyingi rohani fulani ndio yuko kitwani, basi huyu nitamfanyia shughuli. Kumbe waungulisha, wawasikitisha, wawatia unyonge marohani wengine. Na hapa ndipo panapopatikana ile vuta nkuvute. Sasa siku ya pili wewe ulipiga shughuli za rohani wa Kipemba, siku ya pili rohani wa Kiarabu naye ankita asema mimi siondoki mpaka na mimi ifanywe shughuli yangu. Hapo wajikuta tena sasa kwatakiwa lazima kuja kusomwe dhikri, kuja kupigwa twari la maulidi na mambo mengine kama. Sasa utaingia shughuli ya pili kutoka katika ile shughuli ya kwanza. Yani hapo pataka gharama juu ya gharama. Yani yule ukimfanyia na yule mwingine naye pia ataka umfanyie. Pengine ukimfanyia na huyu wa Kiarabu siku ya pili, siku ya tatu Mmasai naye yuko kichwani. Siku ya nne Mwanamlungu au Mjikenda naye yuko kichwani. Siku ya tano Msomali naye yuko kichwani. Haya, sasa wewe utakuwa ni mtu wa kufanya shughuli tano kwa wakati mmoja, hata shughuli 10 ukiwa na marohani mataifa tofauti, utaingia katika shughuli za mataifa yote. Kila ulifanyalo wakuta umridhisha mmoja, hujaridhisha wengine. Sasa mimi nawaambia almustamiina alkiram, kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la world warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu. Haya masala ya marohani ni masala mazito, yatakiwa kila rohani umtambue kwanza kabla kumfanyia shughuli yake, na yeye akutambue kwa wewe wamtambua. Kisha halafu atakapokuwa kuna ujumbe ambao yeye rohani atakakufanyiwa, sasa ndio uwaombe radhi wale wengine kwa dharura isiyoweza epukika. Uwezo wangu mimi wa shughuli moja, ni hatani nifanye hii shughuli moja ya mwenzenu, alafu huko mbele na mimi nitajikukuta tena nifanye shughuli ya mwenzenu mwingine katika nyinyi. Sasa huwa wale marohani waomba radhi kulingana na rohani taifa lilonalo kwa bukhuri ya rohani mwenyewe. Si marohani wote utatumia uvumba, haiwezekani, wengine hawatumii uvumba. Na si marohani wote utatumia udi, haiwezekani, marohani wengine hawatumii udi. Na si marohani wote utatumia ubani, wengine hawatumii ubani. Na vile vile si marohani wote utatumia moyo wa simba, si wote wanaotumia moyo wa simba. Na vile vile si marohani wote utakaotumia ambaramaki au ambar nyeusi, si wote wanaotumia ambar nyeusi. Kila rohani kulingana na kabaili yake au kabila lake ana bukhuri yake. Je, wewe wajua? Je, wewe wajua kama kila rohani kulingana na kabila lake ana bukhuri lake, fukizo lake?
Haipendezi wewe kutojua mambo kama haya. Lazima ujue kuwa huyu rohani wa Kiarabu bukhuri yake ni udiswafi, na huyu rohani wa Kimasai bukhuri yake ni ambarimaki, na huyu rohani wa Kimwanamlungu bukhuri yake ni ubani, na huyu rohani wa Kimasai bukhuri yake moyo wa simba. Lazima ujue kila rohani na bukhuri yake, na unapobukhurisha ndio pale ule rohani wa wahadhir, na vile vile ndio pale unapozungumza naye akawa kuna mawasiliano, yani wakuelewa wasema nini, wataka nini au wataradhilia nini. Hili ni jambo muhimu sana watu walielewe. Hivi natahadharisha wale ambao ni walimu wanaoongoa marohani au kuwatibu marohani, kuwashughulikia watu wenye marohani mambo yao, waelewe kuwa lazima ujifunze kumjua rohani, taifa lake, na vile vile lazima ujue kumwomba radhi rohani akiwa wamfanyia rohani mwingine jambo lake, na vile vile ujue bukhuri la rohani wa taifa hilo. Nilikwenda siku moja nikatekeshwa mimi shughulini. Nilikwenda shughuli ya mtu fulani, sitomtaja jina, nikamuona ati atengezwa rohani, shughuli yenyewe ya rohani fulani. Yule rohani anayefanywa shughuli, bukhuri linalotumika si lake, si bukhuri lake kabisa. Hata mimi mwenyewe nikateka, nikaona sasa hapa ni kizungumkuti, lakini sina tabia ya kumvundia mtu shughuli yake, kumharibia jina na kumharibia kazi, madamu yeye pia ni mtabibu. Sina haja ya kumwambia mengi kwa pengine wewe ufanyavyo sivyo, au wawadanganya watu, au wewe wazungumza na kivuli. Kikusaidie nini kivuli? Mwenye kuzungumziwa hayuko. Sasa hicho kivuli unachokizungumzia kitafidi nini au kitatoa faida gani? Au ujumbe utamfikia wakati gani huyo rohani ambaye atapaswa kuchukua ujumbe huo? Kwa kiti wako akudhamini shughuli hii ili wewe umdhamini mafatiul ghair, umfungulie milango yake mizuri ya riziki, ya bahati, ya nyota yako wewe rohani, na ya mapenzi ya kupendwa na watu na mambo mengine yenye manufaa kwenye maisha ya mtu. Sasa huu ujumbe usiofanyika, kama mtu kumfanyia shughuli rohani akambukhurisha bukhuri si lake, wallahi kama mtu kupeleka barua posta itumwe Ulaya, lakini ndani karatasi haina maandishi. Sasa yule mwenye kuipokea akifika kule anakoipeleka, yule mwenye kupokea akichukua barua yake ndani ikiwa haina maandishi, hatoelewa ujumbe nini, hatoelewa barua ya semani, kwa sababu haina neno, haikuandikwa. Hapa ndio nataka nifahamike kidogo. Hivyo nawaomba, kama wewe ni mtu wa kawaida na kama wewe ni mwalimu wa marohani, hujui bukhuri la rohani fulani, na wewe wamfanyia mtu shughuli, nitafuta nikuelimishe ili muziko nikufunze mimi MZIMLE, ili ufanyie watu mambo ya kisawasawa. Na pili, yule alhadhirin alkiram awe atahudhuria, yule rohani atakuwa yeye mwenyewe ndiye muhusika wa jambo lile, kwa sababu mambo mengine utaona saa nyingine hata vituko. Ndio pale wezaona mtu atengezwa shughuli yake ya rohani, alafu ifika katikati ya shughuli aitwa kwa jina lake na jini iko kitwani, aambiwa we Ali, na yeye aitika naam. Ha, hizi si vituko hivi? Kiwa yule alikuwa kitwani rohani, kwa nini aitwa Ali aitike? Kwa nini aitwa Ali aitike yeye? Yeye si Ali. Kinachopaswa yeye kubainika au kukibaini ni kusema kwa mimi si Ali, mimi sasa naitwa fulani, jina la rohani, akatoa jina lake, akakataa jina la kiti wake, kwa sababu nyinyi mnamzoea yeye, mimi ni mtu mwingine. Hapa ndio tunapopata marohani na ukweli wao, na hatusemezani na wanadamu sisi, tunasemezana na wao. Sikubali mimi katika shughuli zangu hati nazungumza na rohani na kiti ndo aitikiaye ajibuye maswali, na vile vile anayejifanya nini kuwa hadhir, yuajielewa. Hakuna masala ya kutezeana shere. Hatutaki mtezo katika shughuli za watu ambao Mwenyezi Mungu amewezesha kwa uwezo wa siri za Mungu. Kwa sisi uwezo wa siri za Mungu. Ikiwa wewe utajaliwa kumuona rohani utamuona, na ikiwa utajaliwa ishara utaiona.
Kama jana alikuwa anamfanyia mteja wangu shughuli hapa ya kumvuta rohani wake, rohani yule akawa yuko mbali, mashallah, amfungwa bwana, amfungwa, yuko mbali. Lakini kwa shughuli ile, yule mteja wangu wakati namwendeshea shughuli yake, namuita yule rohani wake, yeye nilipomwambia funga macho, shughuli imefikia mahala sasa umuone, aliona viatu tena vikubwa vaguu ambalo si la binadamu, akaona viatu vinkaa kwenye uso wake kisha vikaondoka, lakini hakumuona mtu kuvaa viatu vile. Na hii ni njozi ya kuonyesha kuwa uko hadhir kifikra na kiakili au kimawazo, lakini kirohani, rohani iko hadhir mbele ya uso wako, na tafsiri yake ikawa ni rohani, kwa kuwa vikuja viatu vikubwa si vya gula mtu, lakini ikawa yeye mwenyewe mwenye kuvivaa viatu hivi hayuko, kumaanisha kuwa rohani yuko lakini hayuko pamoja naye kwenye mwili wake. Wewe ukienda mahali ukiviona viatu vinawekwa mlangoni, kisha ukiingia na nyumba ukakuta hakuna mtu hata mmoja, utaelewa tu kuwa hawako wenyewe, sawa? Na huyu alipoona viatu hakuona rohani wake sura zake, ni kuwa hayuko ile rohani, lakini yuko, kwa sababu viatu vinapokaa mahali huwa kuna mtu ambaye yuwavivaa. Havikai hivi hivi viatu bure, kuna mtu yuwavivaa viatu vile. Kwa hivyo nikambainishia kuwa sasa ni lazima tufanye kazi ya kumfungua rohani wako katika kile kifungo alichofungwa. Rohani gani huyu? Wa Kipemba, na mambo mengine ziadatan ambayo yalinifurahisha kwa bibi huyu. Mashallah, watu wana marohani si mmoja, watu wana marohani si mmoja. Ikiwa wewe bahati yako kama nilivyosema ni mmoja, basi bahati yako, wenzako wana bahati zao. Mtu ana marohani zaidi ya 10 na mataifa yao. Hii ni faida kubwa, inamaanisha kuwa lao mtu huyu atatengezwa vizuri na asiwe bakhili, asiwe mtu ambaye ni mgumu, asiwe mtu ambaye haelewi anayoelezwa au hafati masharti ya tiba, kumweka sawa rohani wake vile ipaswavyo, basi akiwa ni msikivu, yuwasikia na yuwatekeleza anayoambiwa na yujitahidi katika masurufi, yani katika gharama za kumshughulikia rohani wake, basi muda ujao au siku zijazo atakuwa mwingine. Siku za nyusoni atakuwa ni mtu ambaye ameyatengeza mambo na yuwaweza kuyatumia mambo. Kwani ukimwona mtu enda mbio ajenga majumba, jua siku zijazo hatakuwa mpangaji wala hatolala kwenye taka kama vile chokoraa. Anapo pa kulala, sababu nyumba zake mwenyewe. Na waambiwa ajenga leo ukae kesho. Hata marohani ni hivyo hivyo, watengezee leo wakupe kesho. Yale masala kuwa wanipe kisha baadaye wakinipa mimi nitafanya, hakuna guarantee wala uaminifu katika jambo kama hilo. Mara nyingine hata sisi matabibu pia tunateswa katika jambo kama hilo. Aja mgonjwa kwako na kilio kikubwa, kwamba mfanyie, mimi sina pesa, nikipata nitakufanyia, nitakuletea pesa zako. Akipata ushamtibu, ushamtengezea, ashafanikiwa, humpati tena hata sura yake wala kauli yake. Ndio basi, kwa heri, mtakuja kutana bahati mbaya siku moja njiani, au akirudi baada ya miaka 20 kwako, arudi na tatizo zito zaidi, ankumbuka kwa hapa ndipo nilipotengezewa, pale ndipo nilipotibiwa, pale ndipo nilipoekewa sawa rohani wangu, na wengine washindwa, acha nirudi. Warudi kinini? Kiuso upande. Wenyewe wanasema kishingo upande. Warudi kwa kuwa huna budi, lakini ushayavuruga. Na kweli hakika ushakataa kuyafanyia kazi ambayo uliapia kiapo, mimi wallahi nikipata pesa zako mtabibu nitakuletea, wallahi mimi sijui nini na nini na nini nifanyie, nitakamilisha. Sasa kuna mambo waweza afanyia mtu bila pesa na kisha uangalie ahadi zake. Kuna mambo huwezi mfanyia mtu bila pesa. Sisi matabibu mara nyingi tunataka pesa kwa sababu ya vifaa vya kazi, ada za marohani na mikobani. Sasa mpaka mtu atoe pesa fulani. Sasa kuna kazi waweza iona hii kazi haina haja ya pesa, na pia ikiwa ni vifaa dawa zikanunuliwe au mimi nazo nitazitumia zangu nimtibu, akipoa ataniletea pesa zangu, alafu mimi nitanunua dawa zangu tena, au nitatumia tena zile pesa kununua madawa ya wagonjwa. Mtu akishapoa holele huyo, kumpata bahati nasibu aweza kuja ukakutana naye harusini au mazishini, tena akakuwekea na uso chini, anajifanya kama si yeye.
Kuna bwana mmoja aliniona shughulini siku moja, tulikuwa na harusini. Aliponiona akatukua kofia yake akampa mtu mwingine, yeye akachukua ile mtu mwingine akavaa yeye. Ile sura mimi nilikuwa nishaiona, kwa hii huyu mtu namkumbuka na mdai pesa za tiba yake, nilimfanyia mambo yake akawa sawa, mashallah, na aliniambia akipata ataniletea. Nasikia ashafanikiwa, lakini hapiti kwangu wala haniulizi. Sasa ile mimi kumwona sura akaona bora zaidi ni yeye kujifita sura na kubadilisha umbile la kofia. Akatoa kofia mwingine akampa ndugu yake, vaa yangu nipa yako, ili mimi nichanganyikiwe. Na nimtambua, lakini nikamfuata nikamwambia, hujambo bana? Mwenda tezi na omo, kamatia neno hilo marejeo ngamani. Chelewa. Wewe ukipanda chombo ukienda mbele au ukirudi nyuma, mwisho utarudi pale pale kati. Pale pale katikati ndio ngamani. Center. Chelewa. Tutajakutana hivi msikitini wana sura sasa hizi. Vipi tena mfalme Kaimu? Vipi bwana Mzimle anijia? Waweza kutamani hata halua uisamehe, uende zako nyumbani ili tusikutane tu. Hizi si tabia katika tabia za watu ambao hawa walimu wa marohani, yani sisi walimu wa marohani, mnapotufanyia mambo mengine ambayo ni unyama au ni kinyume cha ahadi zenu, kuja zikawadhuru baadaye. Ni bora tu ujue kwa wewe utakuwa watu kwa kiapo cha uaminifu, sababu kwa kuelewa kwa viumbe vinavyotumika kwetu ni vyenye nguvu na vile vile huwa vina radda, varegesha mapigo fulani. Kwa hivyo usitukosee kwa sababu hiyo. Ukiwa mwalimu kweli ana marohani, usimkosee mwalimu wa marohani. Wajitafutia zani, wajitafutia balaa, wajitafutilia nini? Wajitafutilia adhabu. Wewe waona hata asipozungumza na marohani wake kuwashtakia, lakini wewe waona yeye roho yake tu yenyewe ikiwa yaungulika, wewe waona kuna jambo hapo waweza kulikosa katika adhabu za marohani, na kisha upelekwe kwake yeye, uambiwe patikana huyu, msaidie basi mwenzetu au mwenzako, ilikuwa mwenzangu. Wakati yeye akiwa hana, toa mwenzangu kweli, akiwa na shida, toa mwenzangu kweli, akipata anaweziwe, mimi si mwenzake. Kwa hivyo utaona hizi dhulma au upuuzi watu wafanya. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, natahadharisha ulimwengu na watu wote walimwengu kwa ukienda kufanywa jambo si kwa mwalimu tu wa marohani, hata kwa mtu yoyote, hal jazau lihsani illa lihsan. Surati Rahmani, Mwenyezi Mungu asema hakuna lenye kujaza wema isipokuwa wema. Yaani wema haulipwi kwa uovu, lipa wema kwa wema. Na ndio mara nyingi mimi wanawaambia watu, ukienda ukitibiwa na mtabibu wa marohani, hata kama ukuridhika au munkosana, ondoka kwa amani kwenye nini? Kwenye nyumba yake au kwenye kazi yake, japo una mahali pengine utakwenda tafuta msaada, basi kwake pia usivunje au usivuruge ukaharibu, kwa sababu walimu wa marohani wahitajiana. Kuna mahali wahitajiana, kuna mahala tu utakuta saa nyingine shughuli wafanyiwa yule mwalimu wa marohani akufanyiaye aita wenzake, na wale wenzake wakija wabakia uso chini, kwa sababu kumbe wao pia uliwapitia na ukawakimbia na mambo yao na ada zao, pesa zao, na ukawafanyia dhulma pengine, au ukawafanyia matusi ya kuharibia heshima zao, majina yao, na vile vile kuwapiga vita. Sasa wewe washakwambia Waswahili, usitukane mkunga na uzazi ungalipo. Usitukane mkunga au usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Bado wamuhitaji huyu kwa jambo moja au jengine, na wao wenyewe walimu wa marohani wenyewe wahitajiana. Hakuna raha katika shughuli hizi kama walimu kuungana au kualikana au vile vile kutia shime katika jambo la mwenzake. Utaona saa nyingine mwalimu wa marohani ana dhikri, aita walimu wenzake 40 waja pale. Haya, katika walimu 40 walioitwa karibu 20 wewe ushawapitia na ulikosana nao na ukawatangazia sifa mbaya na jina ovu, wenyewe wansikia wakakuatia nguvu ambazo huziwezi bila wao kukujibu. Leo kuja waona face to face hizo nguvu za hadhir, za wazi kwa wazi, tena kwenye shughuli yako. Je, wakitaka kuvundia jambo hawawezi? Waweza.
Waweza kukuharibia jambo. Mwalimu wa rohani ni mwalimu ambaye afaa aheshimiwe, aogopewe, si kuogopewa kimungu kwa yeye ni Mungu, la, aogopewe manake usimfanyie dhulma kama mtu mwingine. Na mwisho kabisa, ukiwa wamuondokea, muondokee katika silmi, muondokee katika salami, yani katika amani. Bado wewe una maelewano naye na masikizano, lakini pengine lako hukulipata, nalitafuta kwengine, pengine hakuwa na ujuzi wala pengine hakukuridhisha, hajakupa ulitakalo. Ndia ziko, waweza ukatembea ukapata ambaye atakupa ulitakalo, lakini na yule naye kwa sababu ni kiungo muhimu. Kazi hii yetu ni kama mfano wa tagaa la mti, alafu kisha ukiuangalia ule mti una vitagaa vidogo vidogo vinganyana. Sasa wajua kuwa wewe namna utakavyolitembea tagaa la mti utavipita vitagaa vidogo vidogo vinganyana. Ndio pale mimi nakwambia ukienda kwa mtabibu ujue kuna shughuli zingine mtabibu huyo mpaka apate mwenzake au wenzake, na hao wenzake wewe uliwakosea au wewe uliwaharibia heshima na majina yao, au wewe pengine ulikimbia na ada zao. Sasa wakuta saa nyingine hata shughuli ufanyiwayo moyo wako wenyewe wafa kabla hujafanyiwa hiyo shughuli. Wakuta waume wako mbele yako na vilemba na manini na nini, silaha zote wanazo wao mwilini na mikononi. Kisha waambiwa hawa wankuja pia wafanye nini jambo lako, mimi siwezi fanya jambo fulani bila huyu na huyu naye bila huyu. Sasa wale uliowakosea ndio mambo yako yaharibika kinamna hiyo. Kwa hivyo natoa wasia wangu, usiwe mtu ambaye wakosea walimu wa marohani. Sikukwambia uaabudu wala uwaite Mungu, wala sikukwambia vile vile useme nitamuogopa asije akawa ana uwezo wa kunifanyia jambo fulani. Sikukwambia hivyo. Usifanye vitendo ambavyo vya kumnyang'anya Mungu haki zake za namna alivyoumba yeye Mwenyezi Mungu. Kuna mambo aliyatengeza akayatumia yake yeye, hayatumiki na kiumbe chochote. Mojawapo ni kuogopewa. Apaswa kuogopwa yeye, wala asiogopwe mwingine. Yeye asema kwenye Qur'ani, fakhshawni wala takhshawhum, fakhshawni wala takhshawhum. Na sio kuogopwa mimi, niogopani mimi, msiogope wao. Msiwaogope hao binadamu wenzenu na viumbe wengine wenzenu. Sasa utakuta hapa kwenye uwezo wa kuogopwa ni Mungu. Hufai kumwogopa kiumbe mwingine isipokuwa kumheshimu na vile vile kumfanya nini, kujitahadhari na hadhara zake. Hii yaruhusiwa na si shirki wala si kuwa waabudu. Basi Mfalme Kaimu katika utendaji wake wa kazi kama tulivyomweleza, vile vile ana wasaidizi wa marohani ambao yuko pamoja nao. Baada yeye kuwa ni mfalme, kwa hiyo aitwa kwa jina lake kama mfalme, ana wasaidizi 15 ambao wamsaidia kazi zake. Msaidizi wa Mfalme Kaimu wa kwanza yuaitwa Swafa wal Marwa. Huyu Swafa wal Marwa yeye jina lake haswa yuaitwa Yasir bin Rawa. Yasir bin Rawa. Na vile vile yeye ndiye mlinda ngome au raas ya Mzimle inayoitwa Raas Mzimle. Jabali lake au ngome yake iko karibu sana na Jabali Idarus. Kwa hivyo yeye yuwalilinda Jabali Idarus. Na yeye ni naibu wa Mfalme Kaimu, yani ni vice, msaidizi mkuu anayemsaidia Mfalme Kaimu kazi zake za kimarohani. Huyu ambaye ni Swafa wal Marwa au kwa jina lake Yasir bin Rawa. Rohani huyu ni mlinzi wa rasi inayoitwa Mzimle katika ngome ya ufalme wa marohani duniani. Hivi ni vizuri tu watu waelewe kwa mji wa Mombasa una ufalme wake na una miliki yake. Kuna mfalme mwenye miliki zake. Hapaswi mtu kuutezea mji wa Mombasa wala kuudharau wala kuufanya autakavyo yeye, kisha baadaye madhara yatampata. Na wajua watu wengi au viongozi wengi wa kiserikali na wa kidini walioyatezea haya mambo wakayapuuza, Wakayavuruga, lakini na wao wakavurugwa vilivyo. Waliguswa na miguso ya marohani wa kijini ambao katika mji huu wa Mombasa ni ngome zao. Sababu walikuwa watumia nini? Nundu wakati ule. Ajiona yeye yuko karibu na rais wa nchi, yuko karibu na waziri fulani, yuko karibu na mbunge fulani, bosi fulani. Basi akayakataa mambo yetu ya kiasili na akawapiga vita mababu zetu na akaharibu sehemu za tamaduni zetu na asili zetu. Mwisho wa umri wake akaharibiwa yeye, akawa vibaya sana, mpaka ikafika mahali aita watu awaombe radhi. Babu yangu Mwalimu Jamadari aliletewa salamu, akaambiwa kuna mzee fulani wa kuita nyumbani kwake. Mwalimu Jamadari akasema yeye mwenye shida, mwenye choo fata choo, yeye ndiye mwenye shida, mbona aniita mimi asije yeye? Akafanya kama vile kwanza kukataa, baadaye akanong'onezewa, akaambiwa kwenye sikio lake kwa taratibu, huyu anayekuita ana hawezi tembea wala kuzungumza wala kufanya kitendo chochote, ana madhara yanampata kimajini, kirohani. Sasa yuwaomba tu we uende, ili kwa sababu aone uso wako tu na akwambia yale atakayokuambia, ili apate ile salama. Maalim aliposikia hivyo, Mwalimu Jamadari ambaye ni babu yangu ndo akatoka gumosi gupili, akaenda mpaka akafika kwenye nyumba, akakaribishwa, akakaa mbele ya uso yule bwana. Yule bwana kumuona tu usoni babu yangu, uso wake kidogo akapata nafuu, kanawiri na akapata uzima wa kichwa. Likuwa hazungumzi, lakini akatoa maneno akazungumza. Na kwa mzito maneno hayatoki kirahisi, akawa mepesi akazungumza. Na pia akainuka kitandani akakaa, na alikuwa hakai. Akamwambia, babu yangu, nakuita, la ungekuwa naweza kuja mimi mwenyewe kwa miguu yangu ningekuja, lakini siwezi. Na vile vile ninakuita, lau kama ingekuwa naweza kutia mbawa nikaruka kama ndege nikaja mimi kwako, ningefanya hivyo, lakini sina mbawa, siruki kama ndege angani. Lakini ninakuita maalim, mimi nilikosea, mimi nilitezea mambo yenu, mimi niliharibu ufalme wa rohani wa Mzimle, mimi nilifanya hivi nikafanya hivi, nilijiona mkubwa. Sasa hapa niliko najiona mimi na vituko ninavyoviona usiku na asubuhi vya namna yake. Nateseka peke yangu, wala serikali hainitetei niliyokuwa naipigania au naishughulikia. Nateseka peke yangu, wala viongozi walionitia maneno mfanye mambo kama hayo hawakuwa pamoja na mimi katika mateso haya. Mimi nakaa nyumbani sasa, wao enda makazini, hakuna nipitiaye, na hata peke yangu nyumbani. Najuta mimi kuwaudhi marohani wa mji huu wa Mombasa na ngome zao, na sitofanya tena umri wangu, ila nataka maalimu nifanye kitu kimoja. Nataka uzungumze nao, uambie mimi niko tayari kutoa pesa yoyote, niko tayari kufanya shughuli yoyote ili nisamehewe na mimi siugue ngawa kilema kama vile ambavyo wengine hufana vilema vyao. Kuna watu wakosea hawa marohani hawa majini, alafu kisha wakajifanya wakaidi au majeuri au hawaelewi. Baadaye utu uzimani wakaja wakapatilizwa, wakapatikana na wakatendwa. Na wajua wazee ambao mimi ninawashughulikia baada ya kuwa babu yangu hayuko duniani nishakufa, nikianza hii kazi wanifuata bwana, watu wazima wengi wanaambia mimi nataka unifanyie jambo Mzimle, mimi nyumbani kwangu kuna vile kuna hivi kulitokea hivi, anipa ile history, anieleza makosa aliyoyatenda akiwa yajitambua, lakini wakati ule alikuwa jeuri na alikuwa na ulimi mrefu na alikuwa na pesa na alikuwa na utawala. Kwa hivyo sasa ananiambia mimi si mwingine, sasa si kama yule wa zamani. Sasa mimi sina mbele wala sina nyuma. Wajua kila jambo lina mwanzo na mwisho. Kila jambo lina mwanzo na mwisho. Cheo pia, ukubwa una mwanzo wake na mwisho wake. Kuna watu wataanza utotoni wanzaliwa, wakifika ukubwani wakuja kwa mabwana wakubwa, aitwa mheshimiwa, bosi, aitwa sijui mbunge, gavana, seneta, sijui rais, sijui waziri, sijui nani, lakini mwisho umri wake wa mwisho, wallahi waweza ukalia ukimuona nkilema, waweza ukalia ukimuona tembezwa na kiti, tena hafi tena hapoi, na tena afanywa nini? Afanywa ngawira, afanywa ngawira. Wallahi kuna mambo mengine mwanadamu wewe waona labda pengine Ushayamaliza kwa kuwa una utawala, una nguvu, una pesa. Kuna mengine huwezi yamaliza toka na vitu hivyo. Ukawa na utawala, ukawa na nguvu, ukawa na pesa, kuna mengine hayamaliziki kwa vitu hivyo. Mengine yamalizika kwa nini? Kwa amani ya kuwa wewe hukumuhusu, hukumuharibia, wala hukumfanyia nini uovu. Nani huyu kiumbe aitwaye rohani kwenye mwili wako, kwenye nyumba yako, na vile vile kwenye miji na ngome zao. Si madogo yaliyoko mjini hivi sasa, viongozi na wajua mimi, kama hateseki na kilema, ateseka na nini? Roho. Apelekwa India kila siku atiwa betri jipya au waya mpya wa switch. Kuna watu waenda Maindia waenda tibiwa, ni pesa zao tu wazimaliza za mwisho mwisho, ile tumo lake lote sasa lenda malizikia mahali kwengine. Na marohani wajua kumpa mtu adabu. Ukiwatezea wasipokupata utotoni watakupata utuzimani. Maana wewe ulikuwa na uwezo waweza fanya chochote kwa pesa yako, sasa watakupata mahala ukiwa na uwezo ni mdogo, lengine linafanyika, lengine halifanyiki, na pengine hauna hata uwezo, ushakula ulichokula, ushamaliza, ushasomesha, uko empty. Hivi katika huu mji wa Mombasa na miji mingi duniani ya watu wa marohani, wale watu ambao walipuuza marohani wao wakawadharau, wakasema blood shit, sijui fucking you, sijui maneno gani ya kizungu yale walikuwa wakitukana watu wakizifanya shughuli za kutia maubani na mauvumba na maudhi majumbani mwao, mtu apiga chetezo teke kwa sababu amvaa kiatu chenye kununuliwa kwa 10,000. Dharau kubwa, yeye ni mzungu, amvaa kishoti, kisuruale cheupe kishoti na kifulana cheupe kilingana na kifanana na kofia na socks na viatu. Sasa yeye bwana mkubwa ambaye atoka Ulaya, madharau mingi na kujiona yeye ndiye mwenye yeye yuwaweza kufanya lolote, alafu kwa utuzimani anshikwa pa kushikwa. Usiombe ukashikwa mshipa wa moyo, usiombe ukabanwa moyo. Heri ubanwe mengine yana takhfifu ya humu kwa humu. Kama ni hivyo vyoo kushikwa mkojo au kushikwa nini, basi zapelekwa hata Coast General. Lakini hizo moyo zapeleka watu mbali, ma South Africa, ma India na kwingineko kwingi, watu wapelekwa kwa sababu hiyo. Watu wapelekwa wendafanya nini? Kukarabatiwa, apate siku kadhaa, at least ave mwenzetu ase almarhum au almarhumat. Wale watu ambao wafanya madharau siku za nyuma, kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, na tahadharisha ulimwengu na walimwengu, wallahi utapatilizwa, utapatikaniwa penye mshipa wa roho. Na nyinyi ambao wengine mwakulia sasa, vijana wa miaka chini ya 30 kwenda kuanzia 30 kushuka chini, hebu jikuzeni na haya mambo ya marohani. Mtulikie rohani wako, umjue, umtengezee na usimfanyie maovu rohani wako, kwa sababu rohani ni moyo. Anao mshipa sehemu anaokaa sehemu ya moyo wako, na ndio maana maumivu yakija kwenye mwili saa nyingine athiri moyo. Rohani aliyekosewa kwa kiungo cha mwili atia adabu kwenye mshipa wa moyo. Mtu ashikwa maradhi ambao wengine duniani watu hawana, na dawa anazopewa yeye watu wapoa, wenzake wapoa kwa dawa hizo hizo, yeye hapoi kwa dawa hizo. Sasa apoe kwa dawa ipi? Dawa yake ndogo tu, dawa yake ndogo ilikuwa aache madharau na ashughulikie marohani wake, na vile vile asipoyajua atutafute si tuyajuao tumfundishe. Haya mambo ya marohani yatakiwa ukiwa huyajui, maanake kila kiumbe, kila binadamu, madamu wewe utoka ndani ya tumbo la mama ukapitia kwenye tupu yake ukaja duniani, na utakuwa na mwisho wako utakuwa ni kufa, kutiwa kaburini, sio itwa binadamu. Kila aliye anaitwa binadamu, kila aliyezaliwa anaye rohani, hata ukawa dini gani, hata ukawa kabila gani, hata ukawa urefu wa kiasi gani, rohani wako tu atakafanye nini? Alemwe. Rohani wako atakiwa alemwe, wanavyosema Wapemba, Lakini wewe kwa mambo kama haya usiyafanyie dharau, kwa sababu kuna wakati dharau zako zitaangukia kilio. Dharau zako zitaangukia kilioni, utalia wewe. Na ukubwa atakuwa hauna tena, heshima huna tena, majivuno huna tena, pesa huna tena, na vile vile utakuwa wewe ni mtu sasa waweza pitwa. Ilikuwa nyumba yako yajaa watu, sasa haipiti hata mtu. Na vile vile waekwa mahali katika unyonge fulani wa kuambiwa na rohani wako, nikuone wenzako kina nani, au hayo makubwa uliokuwa nayo ya wapi? Wapukutika basi, badala ya kujalizika, badala uwe wapata sasa watumia ulichonacho mpaka uwe empty, uje uwe huna kitu tena, ushauza kila kitu. Kwa hivyo rohani huyu msaidizi wa Mfalme Kaimu katika marohani 15 wanaolinda ngome ya Mombasa, mji wa Mombasa, ni rohani aitwaye Swafa wal Marwa, ni number 1. Yeye ndio naibu wa Mfalme Kaimu, rohani anayemsaidia kazi Mfalme Kaimu katika kuilinda ngome ya Rasi Mzimle, na jina lake hasa yaitwa Yasir bin Rawa. Tutaendeleza mada hii ya wasaidizi wa Mfalme Kaimu mmoja baada ya mmoja mpaka wafike wote inshallah. Na aga wapenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle kwa kuambia nimeatwa na wakati, tutaonana kipindi kijacho insha Allah. Na nawapenda sana, na kipindi chenu hichi cha wapenda sana. Ipendeni sauti ya Mzimle, sauti ya Mzimle ni yenu, na vile vile itambazeni, itangazeni sauti hii iende kwa kila mtu, kwa sababu kila mtu anaye rohani, kila mtu anaye rohani. Mengi yanayokutatiza, yanayokusumbua, yanayoharibika ni kwa sababu ya rohani wako, na wewe hufanyi hivyo. Rohani huyu huyu ndiye atakayekupeleka katika sabili la, atakuongoza kupeleka katika njia nzuri za Mungu, bali ya kupeleka katika njia za kidunia na za kipotofu za kisherehe. Inshallah, nawapenda sana, na hapa nimefikia mahali pa kusema sina budi kuishukuru Station TV ya Mzimle iliyonirusha hewani, Khadija Abdallah Mwinyi program manager wangu, Sofia Ali Ahmed chief engineer, Zainab Yusuf Othman director, Evans Absolo Juma managing director, Mwanahamisi Muhammad Guyo na Rukia Abdallah Mwinyi watayarishaji wa mavazi yangu. Karibuni tena, tutaonana kipindi kijacho wapenzi wangu. Shukran.